Mwimbaji star Bongo Flava Alikiba King Kiba ebana ameamua kuandika ujumbe wa kimapenzi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huo amemwandikia mama mtoto wake ambaye pia ni mke wake halali wa ndoa, namzungumzia Amina. Alikiba ameposti ujumbe huo wa kimahaba na kimapenzi ikiwa ni muda mfupi tu baada ya taarifa zilizosambaa kwenye mitandao zinazodai kwamba yeye ametoka kimapenzi na Diva. Na kama utafuatilia taarifa hizo zilianzia kwa mwenyewe Diva ambaye aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hajazifuta, ambapo alieleza mambo mengi ambayo aliwahi kupitia yeye na Alikiba hasa ya kimahusiano. Sasa kabla ya Alikiba hajaposti, mke wa Alikiba ambaye ni Amina mwenyewe aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video inayoonyesha wale washikaji wanaocheza na jeneza, yani kama wamebeba jeneza kwenye msiba huku wanacheza na nini, ambao wamepata maarufu hivi karibuni kutokana na hiyo style yao. Alafu Amina akaandika caption iliyosema rest in peace, huku akiweka emoji ya kusmile. Sasa kitu hiyo ilizua maswali mengi, wengi wakahisi labda huenda Amina amemind au amemaanisha kwamba ndoa ndio imekufa hivyo, kwa hiyo rest in peace, ama nini kinaendelea baada ya Amina kusikia hizi taarifa mpya za Diva na mume wake Alikiba kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Sasa posti hii ambayo Alikiba ameposti hivi karibuni ambayo inamuonyesha akiwa yeye na mke wake Amina, yani Amina amembusu Alikiba kwenye shavu, watu wametafsiri kama sehemu ya Alikiba kumtuliza mke wake ama kumwomba radhi na kumtaka asiendelee kufuatilia yale maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao, kwa sababu caption ambayo ameandika happy birthday to you mama Kean, wife wa dunia, akaweka emoji love pale, afu akamention Dodo, akamention King Kiba. Kwenye komenti ya posti hii imepata komenti zaidi ya 2500 huku ikiwa na likes zaidi ya 43,000. Sasa wengi walichukulia kama ni sehemu pia ya Alikiba kama kumtuliza mke wake. Baadhi ya komenti ambazo zinasomeka kutoka kwa watu tofauti tofauti, kuna mmoja anaitwa Fetikesi alisema, uwi leo Insta hadi kuna kucha, raha yake isimuliki, maana tunasahau kadi ya kutukosesha amani, wife wa dunia uwi. Esha Bueti akasema mke halali. Mkali wenu akasema Kigagula atakunywa sumu apate kesi, upate kesi king. Chuichui akaweka emoji kama amesmile afu inakuja afu kama inakataa hivi. Lakini pia Malika Designer akasema happy birthday to wifi wa dunia. Umeona wengine wakasema natamani na mimi mtu aje nibusu kama alivyobusu Amina kwa Kiba. Mwingine akasema aishi miaka mingi, Mungu ampe hitaji la moyo wake, nikiwa mimi sio mbaya. Huyu akasema we umemsaliti mara kibao kwa Diva. Bwana huyu anaitwa mtu ambaye amecomment hapo. Lakini pia mwingine akasema aise, huko akicheka. Wengine wakamwisha happy birthday, wengine wakawa wanacheka, lakini kila mtu akaipokea tofauti tofauti na akaweza kuandika lile ambalo ameweza kuandika kwenye ukurasa huo au kwenye posti hiyo. Sasa sisi tumtakie kila la heri Amina kwenye siku yake hii ambayo anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, ambapo ni tarehe kama ya leo, mwezi kama huu hapa, lakini ni miaka kadhaa iliyopita. Happy birthday Amina, happy birthday Mama Kean, happy birthday mke wa ndoa wa Alikiba. Nini kitaendelea? Amina hajajibu chochote pale wala kuposti popote pale. Je, tusubiri chochote kutoka kwa Amina? Utapata hapa hapa. Endelea kusubscribe, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia ingia kwenye Instagram yetu ya Millard Ayo, utapata update zaidi. Mimi naitwa Vido Vidox, Mr. Udambwi Dambwi.